Ndela halibanza ndelile mhola mamilimu kine baniginigi. Kwanza naomba kuuliza, wangapi walilima mwaka jana pamba? Wanyoshe mkono. Haya, kuna mkulima yoyote ameuza pamba yake chini ya bei ya 1560? Wangapi wameuza pamba kwa bei ya 1700? Wanyoshe mkono. 1800 wanyoshe mkono. 1600 wanyoshe mkono. 2000? Haya, nauliza tena swali. Wangapi walipewa mbegu na madawa na siku ya mwisho wakakatwa hela? Kama kuna mtu kakatwa hela ya dawa, naomba nipite. Kuna mtu yoyote amekatwa hela ya pembejeo, ya mbegu, ya dawa, alipofika kwenye ushirika akakatwa hela? Kwa hiyo mmepata dawa bure, si ndio? Na mbegu bure, si ndio? Sasa mnataka tukamuombe Mama Samia na mwaka huu aendeleze, au tuko tayari kuanza kulipia?
Aendeleze.
Kwa hiyo tuendelee kupata kwa ruzuku, si ndio? Haya. Kwa hiyo mwaka huu tena wakulima wote wa pamba mtapata dawa bila kulipia, mtapata mbegu bila. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Nataka niwahakikishie wakulima wa pamba, nendeni mkalime pamba. Mwaka kesho tutapata bei nzuri tu bila shida kama tulivyopata mwaka huu. Na mfumo wa kulipana ni huu huu. Kuna mtu anadai hajalipwa hela yake? Asante, ndio nawataka, njooni. Umeuza lini pamba?
Nimeuza tarehe 4 mwezi wa 9.
Na wewe umeuza lini?
Tarehe 5 mwezi wa 9.
Risiti unayo?
Ndio.
Ndio.
Naione baba. Itemelo AMCOS. Ni ya wapi?
Hapa.
Ni hapa.
Haya, mwenyekiti wa AMCOS yuko wapi? Na katibu, njooni. Hawa watu kwa nini hawajalipwa hela yao? Ongea tu mama. Ongea.
Hawa watu hawajalipwa pesa kulingana na kwamba mpimaji na mlipaji walikwenda katika kituo kupima. Mhasibu akawakabidhi pesa, hawakuwalipa.
Nani alikabidhiwa?
Walipokuja kulalamika, waliokabidhiwa mpimaji na mlipaji, Mashauri Mboi na Mpanduzi, wako rimandi Bariadi.
Alikabidhiwa nani? Ni kina nani? Wako wapi? Wapi?
Tuliwakamata baada ya kushindwa kulipa zile pesa.
Ehe.
Kwa hiyo tulikaa nao kwenye kikao tukawauliza, wakasema hela walizitumia wao wenyewe 4,303,900.
Wanadai shilingi ngapi? Wana ng'ombe nyumbani kwao hao watu?
Ndio
RC. Shekhe, hao watu watafutwe.
Washike hao watu.
RPC.
Shughulikia hii.
Hizi kesi wako Bariadi, wako ndani, wako mtaani,
Wako ndani? Wako kwako? Wako ndani, wako kituo cha polisi kwangu pa.
wako kituo cha polisi na wamewekwa ndani.
RPC yuko hapa.
RPC ni hivi, angalieni exception zote zilizopo. Sijui tumeelewana? Hawa watu wawekwe ndani, kama wana ng'ombe zikauzwe. Sijui tumeelewana?
Mheshimiwa atashughulikiwa.
Nyinyi AMCOS mlikusanya ushuru, hamjakusanya? Mnazo hela za ushuru shilingi ngapi?
ziko benki. Katibu.
Milioni 8.
Walipeni. Chukua hela za ushuru. Nyinyi si ndio mliwapa hao watu wenu wakalipe? Chukua hela za ushuru. Chukua hela za ushuru walipe wakulima. Halafu hao watu wasitoke ndani, wasitoke wapi?
Kama wana mali zikauzwe, zifanye nini? Zirudishe hela. Sijui tumeelewana RC? Yaani mtu yoyote asichezee hela ya mkulima, mimi niko hai. Hela za AMCOS zichukuliwe, walipwe wakulima. Mnadai jumla ya shilingi ngapi?
Nadai
Yaani hiye wala hailali, kesho tu.
milioni 3.
Wewe unadai ngapi?
Mimi nadai 812,000.
Wewe 812,000. Wewe?
2,334,000.
Kwa hiyo huyu anadai 800,000 na ngapi?
Na 12.
Na 12. Wewe unadai milioni 2.
334,000.
Sasa shekhe, AMCOS kaeni, viongozi wa AMCOS wako wapi? Mko wapi? Bodi iko wapi yote? Andikeni muhtasari. Mrajisi yuko wapi? Mrajisi wa ushirika yuko wapi? Afisa ushirika yuko wapi? Shehe, ongoza hicho kikao, waandike muhtasari, msaini, wakatoe hela za kuwalipa hao wakulima. Sawa? La pili, Mheshimiwa RC, hao watu wasitoke ndani, tukauze mali zozote zilizoko. Asante. Kwa sababu hii is too much. Nataka tu niseme hivi, kwa mtu yoyote anayetaka kuwa kiongozi wa ushirika, anayetaka kuwa kiongozi wa ushirika, ajue hivi, hela ya mkulima, hela ya kesi yake ni sawasawa na yule aliyekamatwa kubaka mtoto wa shule. Hilo la kwanza. La pili, nataka niwaombe wakulima, niwaombe. Mara nyingi hatupendi kulipwa hela zetu benki, si ndio? Kwa sababu benki mbali, si ndio? Lakini tunazo simu. Si tunazo simu? Sasa kwa nini hatutaki tulipwe hata kwenye simu zetu? Kwa sababu kampuni ikinunua pamba hapo, si inajua majina ya wakulima wote na kilo zao na mna risiti kama hizi, si ndio? Kwa hiyo kampuni inaweza ikakulipa moja kwa moja huko, wewe unaona tu hela imeingia. Mmenielewa? Lakini jingine, wakulima wanaibiwa kwenye mzani. Wanaibiwa kwenye nini? Tumekubaliana na bodi, mrajisi nani Mtunga, mkae na mrajisi wa vyama vya ushirika, zije mizani za digital hapa, sawa? Zitakuja mizani za kisasa za nini? Kule kwenye kahawa, Mheshimiwa RC, tumebadilisha. Walikuwa wanaweka spoku ndani ya mzani, wanawapiga kwenye nini? Hata kwenye pamba hako kamchezo kapo huku inaonekana ni tani 5, zikifika kule kwa kiwandani zimeongezeka. Sasa humu njiani, kwani pamba inazaa? Mmenielewa? Sasa mwaka huu tunaleta digital mashine pale pale, ukikaning'iniza tu na message inaingia kwenye simu yako, kilo 600 pale pale, wala usubiri hii ya kuandika haipo. Kwa hiyo nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi ya pamba, vituo vyote vya kuuzia kuanzia mwaka kesho tunaanza kuweka mizani za kisasa za digital ambazo wakiigusa tu kanakuja ka message, mizani ya Dutwa kuna mtu anataka kuirekebisha. Mmenielewa? Lakini na mimi nataka niwaambie hivi, niwaombe sana washirika. Mfano mwaka huu AMCOS mmepata kwa kilo shingapi? Kila kilo ushuru wa AMCOS ulikuwa shingapi?
57 mheshimiwa.
Dutwa hapa AMCOS yako imeuza kilo ngapi?
277,620.
Karibu milioni 10. Karibu milioni. Sasa hawa wananzengo wa Kigoma sasa kusema kwamba hatulimi pamba, AMCOS itapata hiyo hela? Hamna. Turizike na ule ushuru. Turizike na nini? Na ushuru. Na nikuombe katibu, swala la kumpa mtu uongozi wa AMCOS, kwanza wananzengo hao watu wakitoka polisi wakirudi hapa kijijini, mo wakindika Kule kwetu sisi tunawakindika wizi. Sijui nyinyi huku mnafanyaje? Si hivyo hivyo? Gongeni kengele, kijiji kinakaa, huyu ni mwizi anatuibia, tunamtenga. Tunafanya nini? Tunamtenga. Sikaiba. Yaani mtu anatumiaje hela ya mkulima mwenzie? Kwanza hao wana mashamba. Wana mashamba. Wakija hapa mnawaondoa kwenye uongozi, mnachagua watu wengine.
Maelekezo tumeshapata kutoka kwa afisa ushirika kuwasimamisha, tayari barua zimeshaandaliwa.
Yaani kwanza hiyo alikuwa hahitaji hata barua wala nini. Yaani walitakiwa waondolewe mapema tu. Sasa hizi mnatakiwa mwe mmeshapata watu wanaojaza hizo nafasi. Mmenielewa lakini? Kwa sababu hatuwezi kukaa kwenye ushirika na wezi. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nitawaachieni namba yangu. Mrajisi na mkuu wa mkoa kisha niambia lini unanipigia shehe? Jumatano. Lakini mimi nimeshasema afisa ushirika akae, mkae hapa muandike muhtasari, sawa? Wa kwenda kutoa fedha, hawa watu walipwe. Polisi na ofisi ya mkoa iwasaidie, huyo jamaa itafutwe njia. Nataka niwaambie, alafu na Wanda wewe unajua kule kwenu kwenye kufuta na korosho shehe, kwani tulikuwa tunaenda nao mahakamani? Hamna. Tulikuwa tuendi nao mahakamani. Mkienda mahakamani wanatumia hela walizowaibia kuweka wanasheria. Shehe wewe unaijua. Kwenye korosho kule tulikuwa tuendi nao mahakamani. Mnawachukua wanahifadhiwa, wanakaa ndani kwa sababu polisi najua itakuja sijui 24 hours sijui nini na nini, haina shida. Tunamchukua mwanasheria apeleke mahakamani, uchunguzi unaendelea, hakuna dhamana ndani mpaka hela zetu zipatikane. Lazima tuondoe hawa watu kwenye kilimo. Na nyinyi wananzengo olobosho kahena aha, sijui mnaitanaje huku kwenu, sisi kule kwetu tunagonga kengele. Mnafanyaje? Hivyo hivyo mkusanyane. Mnawatenga. Mnawafanya nini? Kwenye kijiji. Sasa wakipata matatizo watashughulika wao wawili. Si wako wawili? Wao na wake zao na watoto wao. Na wala hamfanyi makosa. Hamfanyi nini? Msiwapige tu. Msifanye nini? Mmeelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo mimi nimalizie. Mzee, taongea na DC. Kesho hela yenu mnapata. Afisa ushirika na viongozi wa ushirika mkatoe benki hizo hela. Si zipo benki? Ili waende wakatunze familia zao. Yaani hao watu wamelima toka mwaka jana mwezi wa ngapi? Mmeingia shambani mwezi wa ngapi? Wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Zaidi ya miezi 10. Alafu kuna mtu anaenda kulala tu nyumbani kwake na familia yake kwa amani. Kwa hiyo viongozi wa ushirika mkatoe hela. Nyinyi ndio mliwapa hela hao watu. Nyinyi ndio mliwakabidhi. Ila serikali itawasaidia kupata fedha zenu. Mmenielewa lakini? Lakini niwaombe mwenyekiti wa kijiji, iteni mkutano wa wananzengo au wezi wakitoka polisi. Muwatenge ili liwe fundisho kwa wengine. Watengeni. Hatuwezi na nataka niwaambie, tutauondoa uhalifu kama jamii itakuwa sehemu ya kuondoa uhalifu. Lazima na nyinyi mshiriki kupigana vita na hawa watu. Sasa serikali inatoa ruzuku. Yaani mbegu mmepewa na serikali bure. Dawa umepewa na serikali bure. Wewe umeenda shambani kulima, wewe na mke wako na watoto wako, mmevuna, mmepakia kwenye tela la ng'ombe, umeleta kwenye AMCOS, umeuza, unasubiri hela yako, alafu kuna kajamaa tu kanaitwa kakarani kanazila, alafu kanasema kabisa nimezitumia. Washukuru Mungu kuna utawala wa sheria. Nchi zingine ananyongwa hadharani huyo. Kwa hiyo mimi nimalizie, niwaombeni, jiandaeni na msimu, na mvua ikinyesha tu nendeni mkapande.
Nendeni mkapande nini? Pamba. Mvua zikinyesha mapema, nendeni mkapande mapema. Mmenielewa lakini? Na malo nene, niwatakie siku njema. Asanteni sana. Mama Samia Suluhu anawasalimia sana wananchi wa wilaya ya Bariadi, anawapenda sana, na nataka niwahakikishie nitaenda kumuomba mama tena na mwaka kesho tuendelee kutoa ruzuku ya mbegu na nini na madawa. Sawa jamani? Wabeja lolo na malo nene.